Good morning beautiful. Hii ni asubuhi jamani, kumekucha na nipo sehemu ya baridi, lakini nataka kukwambia sehemu ya baridi, muona uso wangu, sijapaka chochote, sijapaka chochote, yaani nimetoka kuoga sasa hivi, uso mkavu, nimejifuta. Hii hapa ni serum, serum yangu na apply napaka. Umeona maneno hayo? Navaa, natoka. Nilipita nikaona, oh, usiweke filter, sijui tutajuaje. Jamani, hapa no filter, unaweka light yako tu, lakini unaonekana. Hapa sijaweka filter, ni kamera ya kawaida. Jamani, kama una ngozi nzuri, una ngozi nzuri tu. Wewe njoo uchukue jambo lako, uwe na ngozi nzuri, using'ang'anie filter filter. Wewe mbona unaweka filter upendezi eh? Mbona unaweka filter upendezi, shoga yangu? Nimerudi tena. Huu ni uso wangu wenye maji na ufuta taratibu, tunafundishana taratibu mpaka tuelewe. Nimeufuta uso wangu tayari, nafikiri umeona. Sasa ile ya kwanza niliyoifanya ni kwa ajili ya watu ambao hawana dark spot wala hawana weusi sehemu yoyote kama mimi. Sasa kwa usiku hiyo mchana tu au asubuhi unapaka zako serum unaondoka, lakini kwa usiku sasa unachukua serum yako. Kama wewe ni mtu ambaye mwenye weusi weusi dark spot, unachukua hii serum yako una apply. Sorry, mi kidogo mbaili, kwa hiyo na apply kidogo, sio nyingi sana, na kwa kuwa vitu vyetu ni vizuri original, basi hata ukiapply kidogo tu unaona mambo yanajipa. Unaona maneno haya? Ukimaliza hapo, unachukua krimu yako, chukua krimu yako. Yes, unachukua krimu yako, labda let's say hapa kuna ule.
Huyu ni mwali wetu mpya, ni Kokomanga baby. Wale wateja wetu wanaopaka lotion ya Kokomanga nafikiri watakuwa wananielewa. Naomba uzoom sabuni kidogo, hizi ziko mbili, sabuni zetu ziko mbili jamani. Class soap ni nzuri mno, ni shilingi 20,000 tu. Huu mzigo bwana, naomba wewe dada Ejigo, mama Ejigo, kuna sabuni za kutumia. Usitumie sabuni ikakunyapaa, usitumie sabuni ikakunyausha ngozi yako, badala ya kufanya ngozi yako iglow, ngozi yako inawiri, lakini pia mbali na kunawiri, kufanya isiwe na mikunjo. Huu mzigo special kwa ajili ya watu ambao ngozi zao zimejikunja. Jamani, tumia sabuni nzuri, tengeneza ngozi yako. Uzee mwisho wapi? Stendi, shoga yangu, karibuni sana. Hii ni Kokomanga Soap. Nitakuandikia maelezo hapo chini upate kuijua vizuri, upate kuitambua hii ni sabuni gani. Ziko mbili eh? Kama mnavyojua class ni habari ya mjini. Karibu sana, hii ni Kokomanga Soap. You're welcome. Okay jamani, niko Mwanza eh? Mwanza jamani, vavecha sana, mambo ni moto, mambo ni mazuri. Leo nilipata message ilinisikitisha sana. Kwa hiyo inawezekana sio mteja huyu tu, bali Kuna wateja wengine wanapata hii shida. Jamani, hii ni shower gel yetu. Shower gel hii au mimini kwenye maji ndo unaogea. No my friend, unaminya kama hivi, eh? Umeona hii goldish yetu, bronzer yetu, unapaka sehemu yako husika kama hivi, eh? Inaleta povu yenyewe. Kumbuka shower gel yetu ina scrub, kwa hiyo inaleta povu lenyewe. Wakati huo umeminya kwenye mkono na unapaka sehemu zako ambazo zina weusi na sehemu ambazo unataka zing'ae, zidamshi, ziwe moisturizer. Hii shower gel yetu kama mnavyojua ni nzuri, na caption nitakuwekea hapo ikwa. So hapo nimeshawaonyesha ni jinsi gani unatumia shower gel yetu jamani. Shower gel au minyi kwenye maji, unaminya kwenye mkono kama video iliyopita nilivyokuelekeza. Of course huku Mwanza kuna kaubaridi fulani hivi, eh? Kaupepo. Kwa hiyo ninachokifanya mimi natumia tumeriki yangu, Natumia tumeriki yangu, natumia na gaga. Kwa sababu gani? Sitaki mpauko kwenye ngozi yangu, Sitaki kabisa skendo ya mbona yule anauza turmeric, anauza product za osha lakini anapauka. Sitaki mpauko, sitaki hiyo skendo. Kwa kuwa sitaki hiyo skendo, basi ninachukua turmeric washa yangu, nachukua na gaga yangu, napaka kwa pamoja. Naomba usogee waonyeshe upaja huu uliovong'aa mafuta na hakuna mpauko kabisa. Kumbuka ni turmeric washa. Haya, kwa wale wanaume wanaolalamika, oh, bebi wangu nimemshika tu mkono, anasema mkono wangu mgumu. Ndio. Sasa wewe unaniumizaje na kati vitu vipo vya kukulainisha huo mguu wako? Jamani, hichi sio cha mguu tu. Nikisema gaga sio mguu tu, my dear. Hebu ile gaga yangu nilioifungua kwanza niwaonyeshe mambo. Ile sio ya mguu, hii gaga sio ya mguu tu, my dear friend. Hata mkono wako uliokomaa, aidha uwe mwanamke uwe mwanaume, mkono wako unaulainisha kupitia hii gaga, huu mzigo. Haya ni mafuta ya farasi, my friend, eh? Paka kwenye mikono yako, paka kwenye viganja vyako, kwenye vigingi vyako ambavyo vina weusi, lakini pia kwenye magoti inatoa weusi, inalainisha mkono, mkono unakuwa very smooth na gaga zote zinalainika. Tiri, nikafungua mlango hapo taratibu, nikawaambia jamani, Mwanza niko hapa, niko Loose Hair, nataka niwahudumie wateja wangu warembo. Ehe, karibu ndani camera girl, usinichukue nikiwa nje jamani, wateja watakuwa waoni nywele zetu. Nywele ziko ndefu, kuna water wave, kuna nywele rangi tofauti tofauti. Umeviona vibobu hivyo hapo? Nakwambiaje, njoo chukua bobu ya kila rangi, kuna orange, kuna nyeusi, kuna maruni. Lakini pia nataka nikwambie bei zetu ni za Kitanzania. Acha nijishaue kidogo na nywele yangu. Umeona nywele hiyo? Hiyo nywele niloivaa iko hapa dada, ninavyotaka kukueleza. Jamani, yani Vietnam hair zipo, Nicki Minaj yupo, Beyonce yupo. Yani ukitaka kuwa mtu yoyote yule, yani chagua star wako unayetaka kufanana naye, basi sisi tunakupa nywele ya kufanana naye na kufanana na wewe. Kimeza hiko kinapitisha turmeric. Kuna turmeric na turmeric washa. Basi nataka nikwambie, ukija kuchukua nywele yako na kuuzia na turmeric, na kuuzia shower gel, na kuuzia sabuni. Kuna sabuni za shilingi 5,000, za shilingi 20,000 na 30,000. Umeona mdada kavaa gauni nyekundu hapo, kapiga Vietnam yake. Umeona maneno hayo? Karibuni sana, tuko Loose Hair Mwanza. You're welcome. Alright, kama mnavyomwona mrembo jamani, msione huyu mdoli na mwili wake. Hii nywele anavaa mtu yoyote na mwili wowote. Kwanza ni nywele ndefu, eh? Tunaongelea mambo ya inches jamani, Nywele inazungumza. Nywele ziko aina tofauti tofauti na rangi tofauti. Kama sio wewe mpenzi wa gold, basi utakutana na nywele nyeusi, nyekundu na rangi nyingine mbali mbali. Karibuni Mtakuja Street, tuko Mwanza, mambo yetu ni bam bam. Unachotaka sisi tunakupa. Lakini bila kusahau product zetu za turmeric, Wolsha turmeric, yani Wolsha products za Wolsha zote zinapatikana hapa. Niko wiki nzima kwa ajili ya kukuhudumia wewe mteja wetu wa nywele na mteja wetu wa mafuta. Karibuni mno Mwanza, nawapenda sana, msiniangushe. Tuko live, mambo ni moto, mambo ni
Mdogo wangu ananichukua video hapo, ananiambia Dajaki, ingia bwana, sogea sogea katikati. Nikamwambia wewe, nina watoto wawili, mdogo wangu niache kidogo, kwetu Moshi hakuna bahari. Basi nikakaa hapo, nimeshajipaka tumeriki yangu, nimeshaosha mguu wangu na shower gel, nimekaa nawaelezea sasa wananchi, hakuna kitu kizuri kama kuwa na sabuni yako nzuri. Ukimaliza hapo unapaka losheni yako, afu unapaka tumeriki yako. Nikakamata tumeriki ndidi, nikawa nawaambia we, kuna turmeric na kuna turmeric Wolsha. Nawaelezea wapate kulielewa somo, kwa sababu jamani, mambo yameshakuwa mengi. Basi kwa kuwa niko Mwanza, kuna kipupo fulani hivi kiupepo upepo, nikawa nimepaka gaga yangu na juu nikamalizia na turmeric. We, unaliona paja la mtoto hilo? Hatari.